Naitwa Dr. Chris Mauki. Hii ni channel nzuri kabisa ya YouTube ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika maeneo matano: mahusiano, ndoa, malezi, familia na maendeleo binafsi. Haya ni maeneo ambayo Mungu kayaweka ndani yangu. Kiu yangu ni kuhakikisha wewe unafanikiwa na unajenga mahusiano yako na kufanikiwa katika maeneo haya matano. Kama umesha subscribe, naomba nikushukuru sana kwa kuwa memba wa familia hii yenye furaha na amani. Kama bado, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, alafu gonga kale kakengele kang, ili uweze kupata au kuwa notified wakati tuna upload video zinazokuhusu na zitakazokusaidia. Naomba niongee topic inayohusu mahusiano. Dalili 5 za kukuonyesha kwamba umeathiriwa na mpenzi mwenye hofu ya kupendwa. Dalili 5 za kukuonyesha au za kukufanya ugundue ya kwamba tayari umeshaathiriwa na mpenzi mwenye hofu ya kupendwa. Sasa unaweza usinielewe. Kuna watu wana tatizo la kisaikolojia la kuogopa kupendwa. Wakati wewe unatamani kupendwa, kuna watu ambao wanaweza akawa kwenye mahusiano lakini anahofia kupendwa, kwa sababu anaona akipendwa ataumia zaidi, kwa sababu yamkini aliwahi kuumizwa na mtu aliyempenda. Kitaalam hawa watu tunawaita wana dismissive avoidance attachment disorder au DAAD, dismissive avoidance attachment disorder. Watu ambao tunasema wana attachment issues. Inawezekana kwa mwanaume, inawezekana kwa mwanamke. Wanahofia kupendwa. Ukitaka kuwa karibu naye wanakusukuma. Yaani ukitaka kuwa karibu naye, hujawahi kuona mtu ambaye unataka kumpenda, unamvuta, jinsi unavyozidi kuwa karibu naye ndio jinsi ambavyo anakuavoid. Jinsi ambavyo unazidi kuwa mbali naye ndio jinsi ambavyo ana relax, afu penzi linakuwa zuri. Ukitaka kumletea zawadi, hataki kabisa uje karibu yako, so anaogopa kupendwa. Watu wana dismissive avoidance attachment disorder, DAAD. Sasa wewe ambaye huna hilo tatizo ila mpenzi wako ana hilo tatizo, unaweza ukaathirika. Nielewe. Wewe ambaye huna hiyo DAAD, Dismissive Avoidance Attachment Disorder, wewe huna hilo tatizo, lakini mpenzi wako analo, mume wako analo, mke wako analo, wewe huna, unaweza ukaathirika. Na kuambia hii topic ili ujifunze usiathiriwe, kwa sababu inaweza ikakuletea nawe shida tena ya kisaikolojia. Sasa wewe ambaye umeathirika, vitu vifuatavyo, dalili zifuatazo zitakuonyesha kwamba wewe umeathirika, kwa sababu unaishi na mtu wa hivi hata kama humjui. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizi dalili, ukiziona ukajua kabisa kwamba mpenzi wako ana hiyo shida ya DAAD. Utafute msaada wa kisaikolojia, utafute washauri, wataalamu watakusaidia. Ukitaka uje kwetu 0713 40 7182, 0713. Piga, sio message wala WhatsApp, haitojibiwa. 0713 40 7182. Dalili zifuatazo utaziona kwako kugundua kabisa kwamba unaishi na mpenzi ambaye ana hofu ya kupendwa na umeshaanza kuathirika. Dalili ya kwanza, kila wakati na kila mara unatishia kuachana. Kitu kidogo tu, basi tuachane. Kitu kidogo tu, mimi nahisi umeshanchoka. Kitu kidogo tu, mimi nahisi nishakuchoka. Mimi nahisi hatuendi kokote. Mimi nahisi hatuna future. There's no future here. Mimi nahisi kila mtu achukue wakati wake. Mimi nahisi kila mtu achukue time zake. Ukiona mara kwa mara unahisi option yako ni kukimbia, kutaka kuacha, umeshaathirika na mpenzi mwenye DAAD. Dalili ya pili, unajitahidi sana kufanya mambo ya kumfanya aone wivu. Narudia, unajitahidi sana kufanya mambo ya kumfanya yeye aone wivu kwako. Mara nyingi unaweza kujikuta mpaka unatumia watu wengine, wanaume wengine message na kuweka simu hapo ili aone kwamba una mtu, kwa sababu unahisi yuko mbali ili aje close. Mara nyingine unapigiwa tu na simu na mtu katika wakati wa ajabu ili tu aone wivu. Mara nyingine unaondoka hata katika muda wa ajabu ajabu, au unasafiri upokee simu yake ili tu ahisi kwamba una mtu. Yaani unafanya intention kabisa kwa makusudi kumfanya aone wivu. Ukiona hivyo ujue tayari umeathirika. Dalili ya tatu, tabia yake inakuchanganya sana.
Tabia yake inakupa kuwaza sana. Tabia yake inakupa kuchanganyikiwa sana. Tabia yake inakufanya uwe frustrated sana. Ukiona kiwango chako cha kuchanganywa na kuwa frustrated sana kuhusu yeye na unamuwaza sana, sijui itakuwaje, sijui kesho, sijui atanioa kweli, sijui atanikubali kweli ni moyo binti. Ukiona unawaza sana, ujue umeathirika na mpenzi mwenye attachment issues, mwenye DAAD. Dalili ya mwisho, ukiona hofu yako inaongezeka sana na uoga unaongezeka, uoga wa kuwa kwenye hayo mahusiano, uoga wa kuachwa, uoga wa kutengwa, uoga wa hichi, uoga wa kile, lakini uoga ambao unahusu mahusiano yenu unaongezeka, ujue tayari umeathirika. Na kwenye hili la uoga, nenda tafuta topic nyingine nimeshawahi kufundisha, hofu zinazowatesa watu wengi walio kwenye mahusiano na ndoa. Nyingine zile zinahusiana na hizi unapokuwa umeathirika na mpenzi mwenye dismissive avoidance attachment disorder. Zitumie dalili hizi zikusaidie kufahamu kwamba umeathirika na kwamba unaishi na mtu mwenye attachment issues. Sasa hii disorder, ndugu yangu, ni ugonjwa. Kwa hiyo ni vizuri mtu asaidike. Tafuta ushauri wa kisaikolojia. Uko kwenye ndoa? Unafikiri hukujifunza mambo mengi ya ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa? Kitabu hichi kitakufaa. Najiandaa kwa ndoa. Bado hujaingia lakini unahisi unahitaji knowledge ya kutosha, najiandaa kwa ndoa. Kitafika mkononi mwako ndani ya masaa 24 kwa shilingi 18,000 peke yake. Una mtoto au una watoto lakini unafikiri kwamba unahitaji uelewa zaidi wa kukaa nao na kuwatunza na kuwalea na kuwatengenezea future yenye furaha, malezi yenye tija kitakusaidia. 15,000 hichi popote uliko ndani ya masaa 24. Namba ziko hapa chini, ukizipiga utaletewa kitabu hichi. Naitwa Dr. Chris Mauki.